Huduma unamaanisha namna gani?
Alikuwa mtu wa kupenda maombi, alikuwa anaombea watu.
Sasa leo anahudumu namna
Haudumu, aombei watu.
aliacha. Aliacha. Alikuwa na kanisa
Alikuwa na makanisa.
akafunga
Silianguka, silienda tu hivyo hivyo.
zote zikaisha
Siliisha baba.
mpaka wa leo. Mzee wake akiwa na kanisa alipenda mipango ya kando
Kabisa.
sana,
Sana.
na ulijua
Nilijua.
pastor akiwa na mke wa pili kanisa hapo imeanguka. Hiyo ni tiketi tayari. Sio pastor tu, mhuduma yoyote tayari amekuwa na mke wa pili, hapo hapo amepata tiketi ya kufanya nini? Kuanguka. Anaweza kosa kuanguka saa hiyo, lakini akaanguka kesho. Anaweza kosa akaanguka kesho, akaanguka kesho kutwa. Hizo siku zinasonga hivyo. Na anaweza kosa kuanguka mara moja, akaanguka pole pole. Na hivyo ndivyo mhuduma pia anaangukanga. Mlikuwa na baba kiroho,
Tulikuwa na mama.
mama wa kiroho ndiye alikuwa anawalea. Jina la kwake lilikuwa linafanana na la kwenu, kafa ya kanisa kabisa.
Ilikuwa tu baba, tulikuwa tunaenda tu kwa hiyo nyumba, anatuombea, anatuambia tuende hivi, tuende hivi. Sasa muda kidogo wakakosana na mme. Mme akasema hataki hapo kanisa kwa sababu ako na mafrimaso. Sasa sisi tukatoka. Kati tulitoka sasa tukafungua na mme wangu, tukaanza tu kuendelea. Tukaendelea.
Sababu huwezi acha.
Tukaenda hapo kwingine tusaidiwe.
Hata mserati ukimwombea leo aache userati, anaacha pole pole.
Papa, tukaenda kwingine tusaidiwe. Tukapata huyo ni mzee, alikuwa mzee wa umri. But akatulea kidogo, tukatoka huko. Sasa alikuwa amependa vile saa hii nasikia hii injili, alikuwa amependa mpango wa kando huyo mzee. Lakini mama mwenye walianza na yeye huduma ama utumishi walikuwa wameachana. Tukatoka huko. Tukaenda kwingine tusaidiwe baba. Tena huyo tukapata huyo mtumishi wa Mungu ako na wanawake watatu.
Yaani mnaenda kutafuta awe baba yenu. Unampata ako na wake watatu.
Ikatushinda.
Sasa atakupa roho gani?
Sasa tulikuwa tunashiriki tu tukatoka huko.
Na wewe hutaki chamu kwa ndoa yako.
Nini chama?
Hutaki yani chamu ya wanawake.
Sasa vile tuliwachana na huyo wanne, karibu wanne, tukakuja tukafungua na mzee wangu sasa. Tukaendelea baba, huduma ikashika, tukaendelea ikakuwa mzuri. Kafika mahali mpango wa kando akaingia. Nikamuuliza kwa upole tu, kaniambia mama, nimeacha, acha tuendelee na safari ya Mungu. Hivyo hivyo, baba, mkutano ilikuwa imeshika.
Kabisa. Ilikuwa imeshika.
Ilikuwa imeshika. Kufika mahali tena mpango mwingine akaenda akaingia.
So wakawa wawili.
Kamwambia, ule wa kwanza waliwachana.
Wakaachana naye.
Sasa huyu wa pili amenikula akili baba, toka 2014 mpaka wa leo ananikula.
Anakukula akili. So hii injili nilikuwa nahubiri leo ilikuwa inatembelea wengi.
Ilikuwa tu kwangu.
Ilikuwa kwako. Na kuna mwingine ameketi hapo nyuma yake anasema hiyo pia ilikuwa kwako.
Ambapo imefika mahali huyu mtoto mwenye umeulizia huyu ananikula akili. Mtoto ananisumbua baba. Ako form 4, hataki kustudy. Marks yake iko tu chini. Grade yake ni mbaya na kichwa ameibeba hata anisikii mimi ni nani.
Kichwa amebeba.
Amebeba na ameingia kwa vijana.
Kwa vijana.
Vijana. Huyu mtoto ananisumbua baba, sio wanaume.
Okay.
Ikiwa ni wasichana angekuwa ananisumbua, lakini mtoto amejiingiza kwa vijana. Na ni wawili, sio mmoja, ni wawili, mwingine amekaa hapa.
Anaweza ingia kwa sababu ya roho iko ndani yenu wazazi. Si unaona baba ya mzee vile amekusumbua mpaka wa leo. Baba yake amekusumbua.
Leo hata yeye atakusumbua kwa sababu roho iliyoko ndani ya mzazi inakuwa ndani ya mtoto. Ukumbuke mlikuwa mnaombewa na mwenye ameoa wake watatu. Sasa hiyo ndio roho anawapea. Lakini leo tutafunguliwa hapa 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 hapa.
Amina, amina, amina.
Msichana, nini inafanya unasumbua mama? Eh?
Sijui.
Hauelewi. Unaitwa nani?
Veni.
Feni. Hakuna uchungu mzazi anasikia anapoongelesha mtoto kitu na hasikii, anapomrekebisha mtoto na hataki kurekebika. Mzazi husikia uchungu sana sana sana. Yaani unapoona umezaa mtoto na anakukula kichwa, unaweza ukafikiria mambo mengine ambapo hata yafai. Mnajua naongea ukweli? Yaani mtoto wako akukule kichwa na unajua kwamba mzee wako pia anakukula kichwa ama mke wako pia anakukula kichwa. Unaweza amuka ama ukawacha hapo. Unatamani kuanzia leo uheshimu wazazi wako kabisa, kwa moyo wako wote waheshimu.
Ndio. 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 Ndio.
Tulia. Mama, mtoto wako unampenda kabisa, ndio maana umemleta kanisani.
Nampenda Tena kuja ilikuwa tu kufurutana, hapendi hata.
Sasa leo ukitoka hapa, leo ni siku ya kudai haki yako na ni siku ya kukuwa number 1.
Amina.
Try to dedicate your marriage. Dedicate ndoa yako. Umetamani kumheshimu mama yako na baba yako?
Ndio.
Njoo hapa. Mama njoo. Simama hapa. Utamheshimu mama na roho yako yote. Hautakuwa na kichwa ngumu kwake tena.
Nitakuwa na.
Hebu muombe mama yako msamaha.
Mama nisamehe.
Nimekusamehe.
Mwambie ya kwamba hautarudia tena.
Sitarudia tena.
Nimesikia.
Mama yako naona analia kwa ajili ya maisha yako. Wewe ndio nguvu ya huyu mama. Huyu mama anafaa akikuona anafurahia. Huyu mama anafaa akikuona anasikia mzuri, niko na msichana ambaye kesho atanisaidia. Lakini sio kukua kichwa ngumu kwake. Nataka kuombea. Bwana Yesu, ninaalika Roho wako Mtakatifu akae kwa familia hii. Mama huyu yuko na mauchungu kwa moyo wake kwa sababu ya mtoto huyu na yule mwingine. Baba, ninambariki huyu mama kwa ajili ya roho ya ushujaa uliompa. Vitu zote zilizochukuliwa zirejeshwe. Huduma aliyokuwa nayo iliyoisha irejeshwe. Upendo kwa ndoa yake iliyopotea irejeshwe. Mpe amani kwa moyo wake. Na vyote zilizopotea, Baba, haya madhabahu yafanyike solution ndani ya maisha yake. Mwanafunzi huyu mfalme anaposoma akili zake zote nazirejesha. Narejesha akili zake, nyota yake ya masomo nairejesha. Hakuna tena kuhangaika na kumsumbua mzazi. Roho ambayo inayofanya ndani yake kazi, hiyo roho naikamata mara moja na ingoa. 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 Catch fire! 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 Catch fire!
In the name of Jesus Christ. Kuanzia sasa, I set you free. I set you free now. I set you free now. Kuanzia sasa hakuna matatizo tena. Utamheshimu mzazi na utampenda jinsi walivyo. Baba, ufanye makubwa juu yake. Nyota yako ya masomo irejeshwe. Mtihani upite, upite, ukuje na alama ya A. In the name of Jesus Christ. A. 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 In the name of Jesus Christ. Hautakuwa failure shuleni, lakini wewe utakuwa unaongoza, utakuwa kichwa. Katika jina la Yesu, I bless you. Ndoa yako iwe na amani, amani, amani irejee, na mipango ya kando ya Misri yote itolewe, isifaulu kwa ndoa yako tena, katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo nimekufungua and I set you free. Hakuna mpango wa kando atakayekamata ndoa yako. Ndoa yako imepona. In Jesus name I pray. Amen. Mpe Yesu makofi mazuri. Hata ya kwako irejeshwe leo kwa jina la Yesu. Weka mikono yako miwili juu, sema Bwana Yesu, nisaidie. Kila roho inayonitatiza kuanzia leo ninakataa. Ninakataa roho mbaya, roho ya taraka, roho ya mikosi, nakataa, nakataa. In the name of Jesus Christ.